Na mradi unaendeshwa kwa umeme.
Sawa.
Tumetumia kisima kile kile ambacho mara kwanza walikuwa wamekidrill, wamekitoboa. Kwa hiyo kuna mashine yake mle ambayo inaonyonya inapeleka maji kwenye tanki.
Hivi kile kisima changu kile cha mnatumia kile kisima changu?
Ndio hicho sasa.
Cha Sabodo.
Sawa sawa.
Ndio kwa mlichimbia pale, walitobolea pale pale.
Pale pale. Mara baada ya maji kujaa, operator wangu huyu ndiye anayesimamia shughuli zote za uendeshaji wa maji haya.
Kuongezea.
Wananchi wanahitaji, wanatumia. Kuna DP ambazo ziko 8.
Okay, mna DP 8, vituo vya kuchotea maji.
8 maji ya serikali. Na hao kuna mawakala ambao tayari wamewekwa kwa ajili ya kutoa huduma hiyo. Alafu kuna wananchi wa kawaida ambao wamevuta wao wenyewe kwenye maeneo yao, watu kama 28.
Safi.
Ndio.
Okay, safi.
Kwa hiyo maji huwa yanatolewa kwa wakati.
Sawa.
Hakuna tatizo lolote ambalo huwa linajitokeza. Once inapojitokeza, basi kuna mafundi ambao huwa wanarekebisha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo swala maji sio tatizo.
Sasa hivi Magamba sio tatizo.
Nashukuru kwa hili.
Tunashukuru mzee. Mheshimiwa Diwani, hongera sana kwa mradi huu, ni mradi mkubwa. Baadhi ya vijiji havina miradi kama hii. Kwa hiyo unaweza ukaona kwenye kata yako tumekuwekea mradi Magamba, tumekuwekea mradi Kambarage na sasa hivi na Aliongo tunajenga mradi. Kwa hiyo Mungu akipenda tuje tumalizia na kijiji cha Songa Mbele miaka ijayo. Kwa hiyo hongera sana. Kwa hiyo jamani, naomba tuulinde mradi vizuri, utatuokoa sana. Na Kambarage mmekaa toka uhuru mlikuwa mjapata maji.
Ni kweli.
Mwaka 2012 baada ya kupata visima 20 kwa msaada wa mzee Sabodo niliamua kugawa visima kwenye vijiji. Kwa kijiji cha Kambarage nikiteua, na kwa kuheshima mheshimiwa diwani tukampa visima vingapi? Viwili. Tukachimba kijiji Magamba na hapa Kambarage. Lakini nashukuru Mungu ndio hicho kimetumika kwa ajili ya kuja kujenga nini? Kujenga mradi. Kwa hiyo kimesaidia sana.